Katika DSJ TV habari ni pamoja na maktaba ya chuo cha DSJ yaongezwa vitabu pamoja na kompyuta, wafanyakazi wa steshenari za Ilala Shabshamba jijini Dar es Salaam. Na katika habari za michezo na burudani, matamasha ya burudani DSJ yasitishwa kwa muda kutokana na janga la korona. Habari za wakati huu mtazamaji wa DSJ TV, karibu tena katika taarifa ya habari kutoka hapa DSJ TV. Jina langu ni Emmanuel Chilimo. Tunaanza na habari za kitaifa. Maktaba ya chuo cha uandishi wa habari DSJ imeongezwa vitabu pamoja na kompyuta kwa ajili ya kujifunzia kwa wanafunzi. Tuungane na mwanahabari wetu Aaron Panduka ana taarifa kamili.
Mkutubi mkuu wa maktaba hiyo Tulingila Maganza amesema kwa sasa kuna ongezeko la kompyuta 5 na kufanya jumla ya kompyuta 10, kwani awali zilikuwepo 5 pekee. Tulingila amesema mbali na kompyuta wamepokea vitabu vipya vinavyoendana na mabadiliko mapya ya mitaala kufundishia ambayo kwa kiasi kikubwa imewasaidia wanafunzi kuwa na uelewa wa kutosha.
Mafanikio yetu ni makubwa sana katika maktaba yetu ya DSJ. Mpaka sasa tuna vitabu vingi sana tofauti na mwanzo, na pia tuna mafanikio pia ya kompyuta. Tuna kompyuta 10 ambazo zina intaneti, wanafunzi wanafurahia na kutaipu kazi na kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea.
Mkutubi huyo pia amesema mbali na ongezeko la vitabu hivyo, bado maktaba hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Changamoto sio kubwa sana, changamoto ni ndogo sana kulingana na wanafunzi wengine hawajajua utaratibu wa huku namna ya kusoma. Yaani mtu anaweza kaja hapa asikae kwa utaratibu, atakaa vile anavyotaka. Pia ni changamoto, lakini naendelea kucontrol, watu wengine bado wanaendelea kunielewa.
DSJ Habari imezungumza na baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho ambao nao walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na huduma wanayopata katika maktaba.
Hapa ni maktaba ambapo vimeongezwa vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kutumia sisi kama properties katika masomo yetu na kuongeza ujuzi kama kompyuta, vitabu mbalimbali vya kuongeza uwezo na maarifa katika kujiendeleza kimasomo katika chuo chetu. Nakipongeza sana kwa sababu ni moja ya jitihada kubwa za kuendeleza wanafunzi katika chuo chetu.
Kupitia hii library yetu ya chuo, according to me kama mwanafunzi, nimepata ueledi au ujuzi mwingi kupitia vitabu vyetu vya hapa library. Kwa mfano, maybe mwalimu anaweza akakupa assignment, anakwambia nenda library mkachukue kitabu fulani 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 ndo mkajisomee, maybe ndo kuna explanations za hayo maswali yote.
Nikiripoti kutoka katika chuo cha uandishi wa habari DSJ kupitia katika maktaba hii ambayo wanafunzi wanapata mafunzo yao mbalimbali hapa. Mimi ni Aaron Mpanduka wa DSJ TV.
Uongozi wa chuo cha uandishi wa habari DSJ umepongezwa kwa ukarabati na ujenzi wa vibanda vya kusomea almaarufu kama vimbweta.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wanafunzi hao wamesema uongozi wa chuo hicho umefanya jambo zuri, kwani hapo awali walikuwa wanapata adha kubwa kusomea juani na wakati mwingine mvua kuwanyeshea. Wamesema wanashukuru kuona ujenzi unaanza na kuendelea vizuri ili kuhakikisha wote wanasoma vivulini bila shida yoyote. Wamesema wanaamini vibanda hivyo vitasaidia kwa kiasi kikubwa kutanua wigo wa maendeleo ya kusomea chuoni hapo, kwa sababu kuna wakati idadi ya wanafunzi huwa kubwa kufanya idadi ya madarasa kutokidhi haja ya wahitaji.
Kwa majina naitwa Esther John, mwanafunzi wa BTC 36A. Napenda kupongeza uongozi wa DSJ kutokana na kutuwekea vimbweta, kwa sababu mara ya kwanza hata ulikuwa ikinyesha mvua labda tunanyeshewa mvua kutokana na vimbweta vilikuwa havina nini uzio.
Kwa jina naitwa Margaret Jasper, mwanafunzi wa BTC 36A. Napenda kuupa pongezi uongozi wa chuo cha DSJ kwa marekebisho walioyafanya. Kwa mfano hapa kwenye vimbweta, kwanza ni kitu yani nimekipenda kwa sababu mwanzoni vimbweta tulivyokuwa tumetengenezewa kulikuwa hamna sehemu ya kujikinga na jua.
Ukiangalia hapa kuna vimbweta vingine ambavyo vimejengwa hapa zamani mimi nilipokuja kuna vitu ambavyo vilikuwa bado havijajengwa. Kuna maua sasa hivi, so ukiwa umekaa nahisi kuna hali ya hewa fulani ambayo utakuwa unaipata.
Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni kutoka kwa wanafunzi wa DSJ chuo cha uandishi wa habari wakizungumzia kuhusiana na urekebishaji wa vimbweta uliofanyika katika mazingira yao ya chuo.
Nikiripoti kutoka hapa chuo cha uandishi wa habari, ni mimi Jacqueline Msalilo wa DSJ TV.
Naam, mtazamaji, kwa habari hizo za kitaifa tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea na habari za biashara na uchumi. Wafanyabiashara wa steshenari zilizopo mkabala na chuo cha uandishi wa habari DSJ wameelezwa kufurahishwa na mwenendo wa biashara zao hasa kipindi ambacho chuo cha uandishi wa habari DSJ kilipofunguliwa. Tuungane na mwanahabari wetu Reginald Makele ana taarifa kamili.
Wafanyabiashara hao wamesema hali ilikuwa ngumu katika kipindi ambacho chuo cha uandishi wa habari cha Dar es Salaam DSJ kilipofungwa kupisha janga la corona, lakini kwa sasa mambo yanakwenda vizuri.
Biashara yetu hapa sasa tunategemea wanafunzi. Kwa hiyo kipindi wanapokuwa likizo au baadhi wanaenda field, kidogo biashara inakuwa sio nzuri sana kama wanavyokuwa wote mashuleni.
Tunawahudumia kuwapa karatasi hizi wanaita kwenye pen paper, tunawahudumia kwa hivyo. Na zaidi sana kwa kipindi kama hichi ndio tunaona kidogo kazi inategemaa kutokana na kwamba huko nyuma kulikuwa na janga la corona. Kwa kweli hatukuweza kufanya kazi kabisa kwa sababu chuo kilikuwa kimefungwa.
Kama unavyoona wanafunzi wakiingia katika stationari hii hapa kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Nikiripoti kutoka hapa Ilala Sharif Shamba, mimi ni Reginald Evarist Makere wa DSJ TV.
Naam, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Naam, tumerejea tena katika habari za michezo na burudani. Mashindano ya burudani katika chuo cha uandishi wa habari DSJ yamesitishwa kwa muda kutokana na janga la corona. Tuungane na mwanahabari wetu Othman Rogers ana taarifa kamili.
Hayo yameelezwa na waziri wa burudani wa chuo hicho Nixon David, ambapo amesema tangu mwaka huu anza kufanya matamasha ya kutosha kutokana na tishio la virusi vya korona. Amesema mwezi Februari mwaka huu walitangaza kwamba mwezi Machi wangefanya matamasha mbalimbali yenye kuambatana na shindano la kuimba la ulimwende maarufu kama Bismati na mengineyo mengi, lakini yaliahirishwa kutokana na tatizo hilo kubwa lilokumba dunia kwa sasa.
Kwa hiyo mara baada ya chuo kufungwa, tukawa hatuna kabisa nafasi ya kuifanya bash kwa mwaka huu, na hata tulivyofungua serikali ilitoa agizo kuwa kwa baadhi ya taasisi, nikiwa na maana ya shule, kama zinaweza ziongeze muda wa kusoma, nikiwa na maana ya masaa 2 kutoka pale ambako walikuwa wanasoma muda wa kawaida. Kwa hizo ni sababu za msingi ambazo zimepelekea bash kama huu tusifanye. Ni hayo tu.
Kutokana na matamasha ambayo yamesitishwa kwa kipindi hiki hapa. Nikiripoti kutoka chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam, mimi ni Othman Rogers, DSJ TV.
Na rais wa chuo cha uandishi wa habari DSJ James Paul ameeleza sababu za kutokuwepo kwa michuano ya kimadarasa almaarufu kama Interclass. Tuungane na mwanahabari wetu Othman Rogers ana taarifa kamili.
Muda si mrefu neema itawashukia wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari DSJ. Mashindano ya Interclass yataendelea kama kawaida kama ilivyopangwa.
Tayari akaunti yetu tumeshaifikia ama tumefikia sehemu nzuri, kwa maana juzi tulikuwa tunafuatilia checkbook na tumeweza kuiprocess, na tuna imani kama sio wiki hii basi wiki ijayo tunaweza tukapewa ile checkbook na ambayo itaturuhusu sisi kuanza kudraw fedha kutoka kwenye akaunti ya wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni swala la kifedha tu, likikaa fresh mambo yote yataenda kama yalivyokuwa yamepangwa.
Mashindano ya Interclass yataendelea kama kawaida kama ilivyopangwa. Nikiripoti kutoka hapa katika chuo cha uandishi wa habari DSJ, mimi Othman Rogers, DSJ TV.
Naam, mtazamaji, kwa habari hizo za michezo na burudani ndizo zinahitimisha habari DSJ kwa siku ya leo. Na kabla ya kuhitimisha habari, na huu tena ni muhtasari wake. Maktaba ya chuo cha DSJ yaongezwa vitabu pamoja na kompyuta. Wafanyakazi wa steshenari za Ilala Sharif Shamba jijini Dar es Salaam. Na katika habari za michezo na burudani, Matamasha ya burudani DSJ yasitishwa kwa muda kutokana na janga la korona. Lakini pia ni kushukuru mtazamaji kwa kufuatilia matangazo haya na wengine wote walioshiriki katika habari za siku ya leo. Nikutakie siku njema na ufuatiliaji mzuri wa habari zetu hapa DSJ TV. Jina langu ni Emmanuel Chilimo.